Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo chini kulani kwa subscribe. Usisahau kulike, usisahau kucomment na wala usisahau kushika alama ya kengele kila ninapoposti unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Leo nimekuja na mada nyingine inahusu jinsi ya kama mpenzi wako au mumeo amesitisha au mke wako amesitisha mawasiliano na wewe, hataki kukuhudumia wala hataki kufanya kitu chochote, hapigi simu, hatumi message, hafanyi kitu chochote, basi nitakuelekeza jinsi ya kufanya na jinsi ya kuwa na mimi. Kwanza kabisa, tafuta karatasi nyeupe kama hii ya kwangu, iwe pisi tu ndogo kama hii ya kwangu. Nadhani mnaiona. Andika jina lake mara tatu. John Cute Flora, Cute Flora, John Cute Flora, John Cute Flora. Inakuwa iko hivi, unaandika kama hivi nilivyoandika mimi. Nimeandika majina yangu matatu ambayo hapa ni John Cute Flora. Kwa hiyo utaandika jina la mpenzi wako kuanzia hapa, yani kuanzia ninapoanzia. Kama ni mwanamke anaandika jina mwanamume, anaandika kwenda hivi, na kama ni mwanamume ataandika kwenda kwa urefu. Ukimaliza hapo, tafuta chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe zinauzwa sehemu yoyote ile, utapata chumvi ya mawe kama hii ya kwangu. Chota kiasi ambacho wewe unahisi kinafaa kwa ajili ya matumizi yako ambao unaweza ukatumia. Maliza hapo, chukua hii chumvi ya mawe, zungusha duara katika ndani kwako, duara dogo kabisa. Duara lako liwe duara, lakini sio pembe nne, nimesema duara jamani. Alafu ukimaliza hapo, shika hii karatasi yako unaishika kama ilivyo, na unasema, unamuita yule mwanamume wako, unasema fulani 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 fulani, lakini wewe ukiwa unamsema, unamsema mara saba, yani kama vile unaongea naye, yani unakuwa kama vile uko naye karibu. Unaongea kile unachotaka wewe, unasema sasa hivi nina moyo wako uko hapa, basi usile usinywe mpaka pale utakaponifanyia hivi na hivi, au utakaponitafuta, au utakaponipigia simu. Na kama una shida kitu kingine, unasema pia una shida ya kitu gani. Ukimaliza hapo, chukua hii karatasi yako, iweke katikati ya duara lako. Ukishaweka katikati ya duara lako, hili ndo duara ambalo ninatumia, na hii karatasi yangu tayari hapa nimeshaweka katika duara langu. Nenda simama katikati ya duara, yani ingia katikati ya ile duara na useme kabisa. Unasimama hivi, unakaa pale juu ya ile karatasi yako, unasema fulani, mimi nina moyo wako na kwanza sasa hivi uko chini yangu. Chochote ninachokitaka, chochote ninachokwambia unisikilize, unipigie simu na kuita, nafanya nini, nafanya nini, nafanya nini. Ukimaliza hapo sasa, ushasimama hapo, ushaongea vile unavyotaka, lakini ushamtaja jina lake pia, usisahau, na la kwako pia litaje. Ukimaliza hapo, kusanya vizuri chumvi yako ambayo itakuwa, chumvi itakuwa nyingi kidogo tofauti na karatasi yako. Unaona jinsi inavyokuwa, inakuwa hivi, chumvi itakuwa hivi. Kwa hiyo ukishakuwa chumvi iko hivi, unazungusha kama mimi nilivyozungusha, unazungusha kabisa, unafunika. Ukishafunika, ukimaliza hapo, unaenda kuichukua, unasema ninakulipua sasa hivi, moyo wako, nafsi yako ifanye kitu fulani, au kitu ambacho nakitaka unakisema pale, unaenda kuiweka kwenye moto. Kwa hiyo italipuka, itakuwa ina, kwa sababu itakuwa ina chumvi ya mawe, kwa hiyo itakuwa inatetereka, yani kama vile inalipuka lipuka, italipuka lipuka, lakini ikiwa inalipuka unasema moyo wako ulipuke, unipigie simu, unitafute. Kama unaishi naye unaongea vile ambavyo wewe unataka mume wako afanye. Ukimaliza hapo, wa moto usiuzime na maji, yani usizime na maji, washe wenyewe Wenyewe na uzimike wenyewe. Kwa wale wanatumia kitezo utazimika wenyewe kabisa, na wale ambao wanatumia jiko unaweza kuendelea ule mkaa kupikia. Utakavyopikia mara nyingi basi itakusaidia. Kama utakuwa unatumia jiko la gesi tena, hapo ndo shughuli. Kwa hiyo utaweka tu kwenye jiko lako la gesi vizuri na utachoma vizuri tu. Hakikisha unafanya mara tatu kwa siku, unafanya asubuhi, unafanya mchana, unafanya jioni. Kama unafanya kazi unaweza pia ukafanya mara moja. Alafu pia angalia kwa muda wa siku 3 uone mabadiliko na uangalie kama bwana karudi au kama hajarudi. Kama hajarudi kwa muda wa siku 3, akianza kukupigia simu hata kukutumia message, endelea kutumia. Kama ndani ya siku 3 hajakupigia, hajakutumia message, basi usitumie kitu chochote. Please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, pia kushika alama ya kengele inayokuja hapo kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu.